Hali gani mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, I think uko better, uko heri, ndio maana umesogelea skrini yako ya U.S.A Habari TV. Yeah, usisahau kusubscribe kama bado ni mgeni, share na comment kwa kuzidisha upendo kama ni mwenyeji. Yeah, unagusa na like pale, utakuwa umefanya nyama sana. Hiyo inaitwa upendo akiwa na familia wa U.S.A Habari TV. Yule yule wako Mavatiko Yem, nyuma ya kamera ni Swems OG. Let's go the vibe another time again, tupo na
Breeze Money.
Breeze.
Yeah.
Breeze Man.
Breeze Money brand killer.
Jina la kibosi hilo.
Kibosi? Ah, kawaida tu la kiuni.
Au sio?
Eh, maana yake yenyewe ni kiuni.
Okay. Eh bwana, hii hapa ni ile ile Funguka Straight Point, tunataka tuitazame dunia ya 3G na dunia ya 5G. Umeitazamaje bwana Breeze? Umeionaje?
So 3G mwanangu ni 2G ile ya zamani. Alikuwa ni 2G.
Sasa hivi
Ah, hey, 5 mwanangu sio poa.
kwenda spidi sana yani.
Sana yani mwanangu. Mambo mengi.
Hebu itofautishe ile ya zamani na hii ya sasa hivi.
Yeah. Ah, mwanangu ni mtihani. Kwa sababu ya zamani watu walikuwa na mambo yapo fresh nini, watu majestiri, heshima ipo kwanza, hata kuishi kwa watu wa zamani na kwa sasa hivi ni tofauti. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi, ila sasa hivi mwanangu, kutoboa miaka 50 mtihani.
Watu wanakatika tu.
Watu wanakatika sio poa, afu tena vijana watu wadogo kuna deki, afu wazee tunawaona tu mtaani.
Dunda unakuta yule amekula chumvi nyingi.
Na sasa unyama mwingi, masela wenyewe unajua alipita wapi. So kwa sisi hatuambiliki siku hizi. Eh, ndio tatizo iko hapo.
Ndio tofauti huo.
Alafu maisha ya kuiga sana yani.
Maisha sasa hivi haya ya 5G.
Unajua wazungu ingawa sisi ni Waafrika afu tupo maisha ya chini sana mwanangu.
Unaweza kumtofautisha kijana wa 2G na huyu wa 5G sasa hivi?
Yeah. Kwanza nitamtofautisha kwa nidhamu, hekima, tuseme muonekano wake. Yeah, kuwa na utofauti sana. Wazee zamani walikuwa fresh, afu walikuwa wanalelewa kwa maadili na walikuwa wanatii ushauri, wakishauriwa wanasikia, ila sasa hivi hapana, ni mtihani.
Alafu tukizungumzia upande wa 2G katika utafutaji ule, ile miaka ya 2G ile na hii ya 5G, utafutaji, upambanaji, yani ile oi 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 msakatonge wanaitaga hiyo, imekaaje?
Tuone. Zamani watu walikuwa wanapambana sana. Walikuwa wanapambana sana, lakini kwenye kutoboa kimaisha kidogo ilikuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Ile dunia kipindi kile na hiyo sasa ni tofauti, maana miaka inaenda. Alafu kipindi kile watu walikuwa wanapambana masuala ya vilimo, uvuaji nini, unaona na mazigzaga mengine, maana waliosoma walikuwa ni wachache sana. Hali ilikuwa tete kweli. Kwa wazee wengi, na tunaweza tukaangalia kweli wazee wengi walikuwa hawajui kusoma. Yeah. So kwamba eti walitaka wenyewe, hamna maisha, hali ya maisha unajua wana kusomeshwa kwenyewe ilikuwa ni malipo hivyo hivyo, saa kula kwenyewe kubangaiza. Kwa unajikuta elimu anaacha, anaona apambanie maisha tu kwanza, anavyojua yeye.
Bora kula kwanza, hiyo elimu mambo mengine.
Kula kwanza sija kafa bure ya.
Au sio? Hivi unawazungumziaje wale vijana ambao wanasema kula kwa jasho lakini wanakula online sasa hivi? Yaani ni wanategemea online kama cryptocurrency na mambo mengine mengine ambayo yapo kule online ya kuwapa watu kifedha, yani kipato. Unakuta wapo busy na platforms ambazo zinakuja sasa hivi ziko juu sana online. Ndio yale maisha ya 2G ya kuwepo hayo mavitu, ila sasa hivi yapo, tunaona vitu kama hivyo vinatokea. Mtazamaji na mimi hapa tunataka tujue vitu kama hivyo.
Tuone. Okay, kula kwa jasho, hii ni msemo tu wa wahenga. Ama jamaa wenyewe wanaongeaga sometime maneno yao wanaongea. Kwa upande mwingine wanadanganyaga. Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukasema kula kwa jasho fresh, kula kwa jasho. Kama wewe unayemzungumzia hapo maisha yake anapata online, hivi online unafikiri wewe atabeba zege online?
Hapana.
Sasa kwa wanatuchoresha tu.
Kwa hiyo jasho hata ni la akili. Maana imeandikwa hiyo.
Hata akili na yaani akili nayo ikiwa inaungua hivyo ya jasho pia, maana mza kichwa sio poa.
Jasho pia. Kwa hiyo online kuna kipato pia.
Ya, kuna kipato kweli. Ya, kuna kipato.
Unaweza kumpa siri gani yule wa 2G? Maana yule wa 2G sasa hivi, wa mwaka wa 2G sasa hivi tunamuona ni ashakuwa mzee.
Mzee.
Muaminishe kwamba online sasa hivi kuna kuchoma ubongo upate hela.
Sasa hapo mwanangu, hapo kuna ugumu kidogo. Kwa sababu gani? Kwanza wenyewe kufuatana walivyo na kufuatana na maelezo yao. Ya, haya mambo tunayofanya sisi ya mtandaoni unaona kama vile ni ujinga sometimes. Eti, watu wetu vipi hao hivi? Mbona zamani sisi hatukuwa hivi? Kwa hiyo ni vitu vya ugeni kwao. Japokuwa kuna muda kweli kuna muda wapo sahihi kwenye ujinga kweli, kuna muda wanaongea sahihi kwa sababu Hata kama ni kutafuta pesa mtandaoni, sio kwamba wewe unajiharibia na nili heshima yako wewe kwa sababu kutafuta pesa. Kwa sababu mimi kuna clip fulani nishakuonaga, kuna msela mmoja aliweka simu kwa mbele akawa anajishuti anavyokunya hivi, kwa hiyo unaona mtu unaona kitu sahihi kweli hicho.
Au ndo comedy hizo?
Oh, so eti kwamba ni kama ni comedy sijui, lakini ilikuwa ni mtu anakunya kweli, so eti kwamba kuna edit.
Amefunga uso.
Uhakika msela alikuwa anakunya fresh kabisa. Unaona? Sasa hebu angalia hivi na kutafuta hela kweli huko. Sema vijana mtaumiza kichwa sana. Kwa hiyo sasa mzee akija akiona vile lazima atasema ni mambo ya kijinga, kwa sababu kuna vitu vingine anakuwa anaenda tofauti na malezi na maadili, kwa inakuwa ipo hivyo.
Na 5G imeenda kasi sana. Okay. Twende tukitazama nanili mfumo wa dini ya za 2G na za 5G, yani yale mapokeo sasa hivi imekaaje?
Dini. Dini ya zamani mwanangu ilikuwa fresh sana. Wale majamaa kama kuona mbingu wenyewe ndo wakaona mbingu. Ila sasa hivi sasa hivi sio poa. Kuna mtoto anafika na sketi fulani vifupi yani afu yenyewe imebana sana, kalio inaonekana kwa mtu na afu kanisani hapo mwanangu, yani mtu huku unasikiliza neno la Mungu huku unaangalia sasa Sasa unajua sio wanaume tena kwenye tamaa maswala, unajua tunakaa tunaangalia yani unasikiliza huku mahubiri huku unaangalia makalio, oh binti enda kutoa sadaka maana makalio nini ukoona?
Chache hapo. Na najua kabisa kuna andiko limeandikwa mwili ni dhaifu. Mbona haendi?
Kwa anatupa mtihani kanisani, japokuwa mimi siendaje, lakini najua kuna watu wanapewa mtihani kanisani.
Yaani unakuta kuna mtu yupo kwenye kiti anashindwa kusimama kisa mazingira yashachafuka.
Mazingira ndio hivyo tena, sema hapa ngoja tu nichili hapa hapa tingta.
Huyo ni Brenzo bwana, ndani ya Funguka Straight Point, maisha ya mwaka wa 2G na maisha ya mwaka wa 5G. Wewe una maoni gani mtazamaji wangu? Drop your comment down, site ipo kwa ajili yako hapo. Comment tujue mwaka wa 2G na mwaka wa 5G utofauti wake upoje. Bado tunaendelea na Brenzo hapa hapa ndani ya U.S.A Habari TV. Yep. Bwana Brenzo, watu wengi Breeze
Breeze, money, yeah.
Breeze money. Mimi nimekusave Brenzo bwana.
Okay.
Kumbe nimeboronga.
Yeah, itabidi hapo usaishe mwana.
Au sio?
Kama ka Breeze man, yeah.
Breeze money. Ya bwana, watu wanataka wajue bwana mahusiano ya kipindi kile ya 2G na mahusiano ya 5G mwanangu we.
Hapo hapo nicheki kwa sababu mi bibi yangu nilikuwa namtania sana, eti bibi wewe kipindi hapo nakutongoza walikuwa na alipiga soka gani kwanza kwa mfano Alafu bibi alikuwa na tuseme alikuwa ni mkaji wa Kigoma kipindi kile.
Yamekaaje hapo yani?
Alikuwa hajaelewa sana masuala ya Kongo kule. Unaona, sasa alikuwa na kwa hiyo Kiswahili kilikuwa kimekaa. Sasa nenda kutana na mwenyewe Kiswahili hakijui.
Toka nyumbani wewe.
Ndo namuuliza kule mzee, huyu binti ulimtongozaje kile Kiswahili ulikuwa ukijui mwanangu ni Ilikuwa lugha gongana, yani huu mzee anapita huko unapita huko, ilikuwaje kwaje au ndo bubu? Ulipita ile style ya bubu nini? Akaniambia tia mna. Alafu siku moja kamuuliza bibi hivi alikuwa anakuonga nini huyu msela samaki?
Samaki hizo.
Eti babu alipa swaga fulani hivi eti swaga za mtu anza kufika kwanza ukweni nini Zile cash out za ukweni zile mtu nafika kamzigo nini mara mboga, unga, dakika sifuri naomba maji nini Alafu swaga ndo zinafuata.
Mpaka ukweni ndo wanampokea kwanza.
Ila zamani mwanangu kuna wengine hawakupiga swaga, kuna wengine alikuwa anachagua tu eti kwa yule pale mzee misha mtaka yule wanaogea familia huko anaisha.
Mzee, mpatie huko.
Kwa ila sasa hivi
Yaani zamani heshima ilikuwa imesimama fulani hivi. Unakuta nikimwambia mzee akiongea na mzee mwingine yule binti hana cha kuchomoa pale.
Zamani alikuwepo kabisa. Nasema sasa hapo najiulizaga sasa kipindi kile walikuwa wanapenda ama walikuwa wapendi? Maana mtu unaambiwa tu mwanangu mimi namtaka yule.
Na yule anaambiwa yule amekutaka.
Na wewe utamuoa, na wewe utolewa na yule pale na anarizia. Sasa unajiuliza mwanamke alikuwa anapenda ama ndio hivyo alikuwa anapita kwenye maamuzi ya wazazi?
Haupingi mwanangu. Yaani hawapingi hiyo.
Walikuwa wapingi sasa.
Na hapo wamedumu.
Afu anadumu sana nini kuvumilia kinoma
Wamedumu, naona kuna wazee wetu wamezeeka nao kabisa.
kabisa yani.
Tofauti na sasa hivi unaweza kumkuta binti fulani hivi.
Sasa hivi mistake wanaoifanya sasa hivi ni maisha ya kuiga.
5G.
Unajikuta wewe ni mwanamke umeolewa, lakini bado unatubinulia makalio yako, sasa unataka nini yani?
5G.
Unaona? Na siku hizi wana style kama dada zangu.
Nasikia kifo cha mamba.
Mwanangu ana style fulani hivi ya kupandisha nguo kwa nyuma huko makalio onekane. Sasa mimi angalia hata wengine hawana makalio ila wanapandisha. Sijui.
Mbele anaiachia.
Kwa nyuma yeye, kwa mbele fresh, nyuma sasa kuna deki.
Mambo ya kisenge kweli yani.
Polo mtupu.
Na ujinga ule. Wewe kama ni mzuri utaonekana tu, uzuri haujifichi bro. Yaani uzuri lazima mzuri, lazima ukimwangalia unajua hapa mzuri huyo.
Kwa hiyo kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza, ndio hiyo.
Sasa yeye anakaa anatamanisha makalio, sasa yenyewe makalio. Hivyo tu.
Wanakuwa na feli.
Tunafeli sana kuona dada zetu kuona wanavyopita njia ambazo hazieleweki. Na mahusiano sasa hivi watu wanachiti sana mwanangu, sio poa.
Hadi kwenye ndoa au?
Hadi kwenye ndoa inawezekana. So inawezekana ipo yani sana tu, kwa sababu sasa hivi watu kuamini kwamba mtu mwanamke anaweza kaja kwambia mimi na ujauzito wako. Unaanza kugonga. Unaanza kufikiria kuwa uje ujauzito ni kwangu kweli au, kwa sababu ya kuona ulimwengu sasa hivi ulivyo yani.
Nakumbuka tarehe kwanza.
Unaona kwangu kweli sija kama imepigwa hapo. Na ni kweli kuna watu wanapigana, manake siku hizi yani hawana hata ile hofu ya Mungu haipo, yani unaenda kumpatia mtu damu ambayo sio ya kwake, tena ujauzito wako inakuwa inaenda hivyo na.
Ukionekana una chenchi chenchi tu umelambishwa hiyo.
Yani hawa akikupenda sana wewe, alafu nyuma alikuwa na mtu mwingine aliyekuwa anampenda tu, alafu wewe ukaja baadaye, alafu wewe akakupenda zaidi, ya mwanangu unachukua kudade.
Imekulamba hiyo.
Anasema tena nitaweka siri siri yako mwenyewe. Napita hivyo hivyo kudade. Kwa hiyo mkambini na kwenye ulimwengu wa sasa hivi, sio tu kambini, kwenye ulimwengu wa sasa hivi kuna watu wanalea watoto ambao sio kwao bila wenyewe kufahamu. Na DNA zikisemekana tu watu wakaruhusu kila sehemu DNA ziwepo mwanangu.
Ndoa nyingi zitavunjika.
Mambo sana.
5G hiyo.
Yaani kuna na hao watu wenye hela wanasemaga akishazaga mtoto wake akimuelewa sana nini anaandika pale, nikifa mali zote mrisi ni fulani. Kudadeki afu uje pima DNA damu sawa kwake. Hivi maji ingekuwa nione unaweza kujisikiaje yani?
Hiyo 5G imekuja vibaya, ipo speed mtazamaji wa Habari TV.
Sio poa ndugu yangu. Ya, ndio ipo hivyo kwa na naweza nikasema kuwashauri, lakini hawashauriki. Hata tukiwashauri sometimes tena wanaona unawatusi sasa. Bora tu kawaacha wapite njia wanataka wenyewe.
Okay. Bwana, kwenye 5G tutakwenda kuona tunatembelea magari sasa hivi, ndege za kifahari, watu nchi hadi nchi, eh. 2G ilikuwaje?
Tuji ilikuwa ni mwendo wa mguu mwanangu. Piga mguu sana, mafarasi.
Na mafarasi farasi nini, mapunda
Kwangu haya mafarasi kwa anafika kweli ya.
yalikuwa hayapo, labda punda.
Kwani mwendo wa mguu labda yale mabaisikeli yale baisikeli ukidondoka kama mtu umedondoka kwenye mti wa embe vile mwanangu eh. Yaani baisikeli zao ilikuwa sio poa. Kwa hiyo ilikuwa ni mguu tofauti na mguu baisikeli. Maisha nyuma ya hapo ndo masela walikuwa wananyanyuliwa wale ambao kidogo ndo wana brand nini kwenye mji Unaona Mnyamwezi anakaa hapa hivi yani wanaseti kitu fulani kwamba anakaa maeneo fulani hivi nini, alafu anakuwa kati mmoja huku mwingine huku wanne, mtu kama nne, alafu yeye anakuwa kati upo juu kwenye kiti chake hivi, msela anaenda anasafiri.
Kwenye brandi zao. Yaani unyamwezi mwingi.
Maisha yale singeyaweza.
Yule akipiga tu kidole namtaka yule manzi.
Inaisha hiyo mwanangu, ushachukuliwa hivyo, kademu wako mwanangu umekosa.
Alafu kwa naye chini ya mti ndio vitoto vya chifu chifu nini.
Sasa
Sasa hivi ndo wale wa mawaziri, watoto wa mawaziri sasa hivi.
la dunia sasa hivi mwanangu.
Tembeleaga V8 wale jamaa. Zamani farasi, siku hizi V8.
Wako nakwambia sio poa, na ndege nyingi sana nini.
Sasa hivi V8, nini, private jet nini, 5G.
Yeah, ndio ipo hivyo ndugu yangu.
Okay. Tutakwenda kuiona 5G imeenda speed sana. Tumepishana na magonjwa mengi kwenye 5G bwana. Tumepishana pishana na vikorona, vinini, hivi Ebola. Ila kuachana na hayo magonjwa, kuna kipindi kile cha hawa jamaa wa vidole. Ulikuwaga wapi kile kipindi?
Kipindi kile mwanangu nilikuwa nipo Kigoma kipindi kile.
Kama mwaka juzi, sijui mwaka jana. Maana naona vidole vimekamilika.
Nilikuwa nipo kidogo na so kwa hiyo jamaa alikuwa anasema tu kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anasema yeye anawatafuta, maana kwa sababu anapatikana Zimbabwe wale majamaa. So sasa alikuwa anasema tu kwamba hivi akiwapata si mguuni kuna vidole 10 mwanangu, yeye anapita kama na kwenye ile 10 anapita kama 4, 3 anauza, moja anavaa nyongeza. Sasa mwanangu wewe vipi wewe? Maisha oh, maisha magumu mwanangu, sio poa. Ipo hivyo. Maisha magumu sana, kwa hiyo mtu analazimika kufanya vitu ambavyo hata moyo hautaki, lakini kuona ugumu wa maisha na kulazimu ufanye hivyo.
Ndio kwa sababu ya jua kali nini la 5G nini.
Najua kali sana ya. Maana hata tu anaenda sijui kwa anakuwa ma Illuminati nini Freemason kuwepo hivyo. Ugumu wa maisha wewe una hela unaweza kwenda Freemason kweli? Hauwezi ya.
Ila wanasemaga hela ni ushetani bwana.
Hela nini?
Ushetani.
Hela ni ushetani. Hivi? Hela unajua hela zilikuwa toka zamani.
2G hiyo.
Hela zilikuwa toka zamani.
Tunaweza tukasema yule mfalme Suleimani yule ndo tajiri wa kwanza ulimwenguni, hakuna ambaye ashawahi kumpinduaga. Yule jamaa. Na yule jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu.
Alikuwa Misri au Mwisraeli?
Yule sijui kama nahisi alikuwa nahisi atakuwa alikuwa Mwisraeli, ila sina uhakika, nahisi hivyo.
Kati ya hizo kabila mbili.
Unaona? Sasa yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu, yani alikuwa anasikika kabisa maombi yake, akitoa maombi nini Mungu anamsikiliza. Na alikuwa ni tajiri wa kwanza, yani utajiri wake alipewa na Mungu tena huyo huyo. Unaona? Na hujawahi kupinduka eti labda akaja mtu akaja akampindua. Sasa mtu pesa ni ushetani tena, hao wanazungumza na Mungu, ona vinaingilia kweli hapo, unaona? Sio kama zinakuwa kodi mbili hizo. Kwa hiyo watu tuwadanganyana.
Kwa zamani walikuwa wanatumia nini ile kwenye 2G wakiwa wanahitaji kuingia dukani kutafuta tafuta vinyanya nyanya nini, au ndio walikuwa wanajipambania wenyewe wanalima tu
Walikuwa wanatumia nini?
kwenye utafutaji wao? Sasa wao mimi nataka kununua nyanya hapa nini, au ndio ile mabadilishano nini?
Okay. Mabadilishano. Pesa zilikuwepo toka zamani.
Mimi nasikia walikuwa wanabadilishana, au ni story tu za shule zile?
Badilishano inawezekana. Si hata ulimwengu wa sasa hivi unaweza kubadilishana, mimi nakupa hicho nipe kitu fulani.
Nakupa Samsung nipe macho 13 sijui nini iPhone 13.
Inakuwa hapo hivyo ya. Yeah. Kwa hiyo hivyo inawezekana. Lakini wanaokuambia tu kwamba sijui pesa ni shetani au ni kitu cha ushetani, wanakudanganya bwana. Kwa sababu walituambia eti sijui maskini sijui tajiri kuona ufalme wa mbingu ni sasa sijui ngamia sijui ushingo wa ngamia kupita sijui kwenye tundu la sindano sijui nini. Hawa tudanganya majamaa wengi hawa. Kwa sababu tukiangalia mabaya mengi sana yanatokea kwenye ulimwengu huu kwa sababu gani? Ya umaskini. Yaani maskini ndo anasababisha. Yaani unajua sisi maskini tunalazimika kufanya vitu ambavyo hata tuvitaki, hata moyo unakuwa haufurahii, yani haujaruhusu, sema tu nafanya tu kwa sababu una hali ngumu sana, nitafanyeje? Watu wanaanza kuiba, watu wanatekana, watu wanakaba, watu wanapora benki. Hata hao majamaa ambao siku hizi wana trend wanapita na viungo nini. Oh, issue ni hiyo hiyo mwanangu.
5G imekuja speed.
5G mwanangu sio poa siku hizi eh. Watu wanapita humo humo kudadeke sasa shaambiwa eti ukipita na sehemu hizo kama oh mwanangu sio poa.
Miaka 5G.
Wanakwambia ukipita sehemu kama 10 hivi mwanangu kwa bilionea. So na dawa yenyewe ushapewa hii hapa, dawa ikimgusa mtu tu kitu kinahama.
Gusa tu hivi.
Ah, mbona fresh?
Nasikia sasa hivi dawa ni vipini bwana.
Vipini.
Pini na hizi barabendi hivi msipi sijui.
Ah, mwanangu hapa anatudanganya. Vipini mwenye sina hivi.
Hauna.
Na sivisikii na siviamini, navisikia lakini siviamini na siwezi kuvisikiliza eti kwamba
Kipi kinachokufanya usiviamini labda wakati kuna watu wamevaa pini eh?
okay. Hivi mwanangu, unajua ule mpaka mtu akuguse hivi kitu kihame bila kuvuja damu ni bila kuchana, sio kwamba eti wanateka watu afu wanakata, ni kinapotea. Unajua ni uchawi huo. Sasa uchawi tukiangalia uchawi na hivyo vipindi ambavyo mnaweka nyie hivi siona kama vina ni vitu vile tofauti. Hivi kipindi kinaweza kuzuia uchawi kweli? Kipindi tu hichi kipindi cha nguo tu mtu sasa hamna.
Wao nilijaribu kuongea jamaa moja akasema, akajitetea bwana, akasema kipindi cha Wajerumani kule, kipindi enzi cha kina Adolf Hitler, wale jamaa walikuwa wanatumia silver kuzuia nguvu za giza kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, silver. Tuangalia kipindi na silver vitu vile tofauti kwa sababu silver waga haishiki kutu. Lakini vipini hapa kutu inashika hadi kinaoza kabisa yani. Sasa tena hata kwa wiki moja, yani hata siku mbili ukikiweka yani kiroane tu afu kiweke sehemu moja ambayo unajua kabisa hapa kutu itaingia.
Tena kwa wiki moja ni kiroane tu.
Ah, baada ya dakika sifuri kinapotea. Sasa huwezi ukalinganisha kipini na silver, hapana. Vitu vitofauti sana.
Kwa hiyo hapo unatuletea dawa gani sasa hivi?
Kwanza silver ni madini. Dawa hapo ni Mungu Mwenyezi tu. Ndo muweza yote. Wakristo wasali, Waislamu pia nao wasali hivyo hivyo.
Kwaresma na Ramadhani yote ijumlishwe.
Ya, wote waombe Mungu tu awalinde na waepushe na hili, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, ikitoka hili linakuja hili, kwa hatujui likiisha hili hapa litakuja kitu gani kingine na kitakuwa na ukubwa gani. Kwa hiyo kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu basi, kwa sababu dunia sasa hivi inakoelekea, ingekuwa ni movie ningesema enda kuendelea movie enda kuisha hii, ila kwa dunia mwanangu da tukae tuone tu sasa tutafanyaje.
Tunangoja 6G ile. Maana 5G iko speed sana.
Iko speed sana na hiyo 6 hapo ndo hatujui kama itakuwaje. Au itakuwa natembea uchi. Na ishatokea hiyo tu kutembea uchi mpaka kawaida.
Kwa kawaida.
So sasa sijui kama oh, mambo yatakuwa ni mengi sana ndugu yangu.
5G bwana.
Yeah, ipo hivyo.
Bwana, tulikuwa na Breeze Money, sijakosea kwa mara nyingine tena. Kunitaka mapatiko ya M, tulikuwa ndani ya Habari TV, tunatamani tumsikie ana neno gani la mwisho kwako wewe mtazamaji, kwako wewe unaivaa kipini, kwako wewe unayengoja 6G badala 5G, kwako wewe mwenye mtazamo wa 3G wakati tuko 5G. Let's go the vibe.
Kuna watu wako tuko 5G lakini wanaishi 3G.
Yeah, inawezekana na ipo sana. Sio hata wazee wa kipindi kile mpaka sasa hivi bado wapo. Yeah.
Vijana sasa maisha wanakuta tu
Vijana na kuna wengine kabisa ni unajua hata mkiwa wauni kiasi gani au tuseme mkiwa mmezaliwa familia moja, tabia haziwezi kulingana, hapana. Lazima kutakuwa kuna wengine na tabia zao wenyewe private nini. Mambo kama hayo. Yeah. Kwa hiyo tofauti lazima uwepo. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wape neno la mwisho sasa hivi wanakuangalia watazamaji.
La mwisho. Waache kupita na mkumbo bwana. Haya mazigizaga hayaendi kwa staili hiyo. Kwa hiyo hivyo vipindi havisaidii, mimi sidhani. Na kama wanahisi vipindi vinasaidia basi wambananishe mtu mmoja ambaye anachukua kweli, ambaye mna uhakika anachukua, amchukue mtu alafu waweke kama watu waweke watu wawili kwa kutaka kupata uhakika, achukue mtu ambaye amguse mtu ambaye achukue mtu tuseme so, achukue mwenye pini na achukue ambaye hana pini, tuone yupi kitaondoka.
Hawa wamevaa pini. Mwenye pini. Sasa
Vikiondoka vyote vipindi havina maana, nitakuwa ni ujinga.
huyo mtu atasalimika kweli?
Sasa si vinarudi.
Bwana, ulikuwa nami kipindi chote ndani ya U.S.A Habari TV. Usisahau kusubscribe, share na comment, kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Weka like hapo, share kwa wanao wa Kinyamwezi wazidi kutufahamu na kututambua, watakuwa wafanya unyama sana. Muda wote tulikuwa na Breeze ndani ya studio za U.S.A Habari TV wa kunitaga mafatiko yenu. Usisahau kusubscribe, share na comment, utakuwa umefanya unyama sana. Nyuma ya kamera ni Sams OG. Ciao.